Kumbe baba.
Samahani sana mwanangu kwa kukuamsha. Nikasema siwezi kulala bila kujua kama binti yangu uko salama. Nashukuru sasa uko salama, naweza nikalala.
Lakini mbona usiku sana baba? Mpaka sasa hivi unafanya nini nje?
Nilienda kwa Makweta huko chini kwenda kuzungumza naye bwana. Lakini mambo yake ni mengi, ananiletea mambo ambayo sielewi. Ikabidi niondoke nije. Lakini usalama wangu hapa hichi kijiji mimi ni mkongwe bwana. Na zaidi ya miaka 40 hapa. Sidhani kama kuna mtu anaweza kaniletea ujanja ujanja. Haya, mimi naenda kulala. Huu mti mbona hujatoa hapa? Oh.
Nilisahau kutoa baba.
Eh? Wewe mtoto akili yako bwana, mtoto mdogo lakini akili yako kama mtu mzima. Haya, nenda kalale. Funga mlango vizuri huo. Haya.
Nakusikiliza.
Kwanza nitangulize samahani. Samahani kwa tukio lilotokea.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Vipi, yule amepatwa na nini?
Mke wangu amempokea mke wako kimakosa na akakubali kulala naye pasina kuwa naye taarifa yoyote ile. Kwa hiyo nilikuwa namwombea msamaha.
Kwa mimi hapa sina hofu. Baada ya kugundua kama mke wangu amehifadhiwa nyumbani kwako, nikalala bila pressure. Alafu kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana na hatujawahi kugombana, basi jua msamaha wako umefika. Nimemsamehe mkeo.
Pashambe, mimi nakufahamu. Na ndio maana nikasema hata ngoja nimfuate mimi nikaongee naye.
Usichokielewa hapo ni nini? Amekufa.
Amekufa? Amekumbwa na nini?
Usiku wa kuamkia leo alikabwa na jinamizi, na hicho ndo sababu ya kifo chake.
Lakini yule mbona kama mimi?
Ndiyo, ni wewe. Na ukisubutu kumwambia mtu yeyote kuhusiana na hicho ulichokiona, basi utakufa kweli kweli.
Ila kaka.
Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, kiubinadamu tu, naomba umsamehe mke wangu. Aliyokuwa analifanya hakulijua mke wangu. Kwa hiyo naomba umsamehe Pashambe.
Nimekujibu nimemsamehe. Shida nini tena? Au kuna lingine?
Asante.
Asante na wewe.
Wewe Sonia, mbona unachelewa sana kisimani bwana? Unaenda kisimani kama unaenda kuzurura huko na mambo mengine ya kufanya huko. Sonia, mbona unaenda kisimani unakaa sana huko? Uko unafanya nini? Unaenda kucheza huko?
Samahani baba kwa kuchelewa kisimani. Ila wakati natoka kisimani nikapishana na watu wanaenda kuzika, na nilipojaribu kuuliza nani ambaye amefariki, nikaambiwa kwamba mtoto wa mzee Masele ndo amefariki.
Anko, naambie ndugu yangu.
Safi vipi anko?
Safi, mambo unasemaje?
Safi tu mjomba.
Unajua katika watu ambao wananifurahisha ni wewe. Yaani mtu akikuona kijiweni pale na jinsi unavyoishi maisha yako ya mtaani ni vitu viwili tofauti. Una msuli safi kama kawaida. Binafsi mimi nafurahishwa na maisha yako unayoishi. Nimependezwa nayo mjomba. Lakini na swali moja nataka nikuulize, samahani lakini. Jana nilikutana na Shedafa pale juu pale. Akaniambia leo ana uwezo kupitia nyumbani kwangu na atakuja. Lakini nashangaa hajaja mpaka sasa hivi, sijui yupo au kashaondoka.
Ni kweli mjomba unachokisema. Shedafa yupo ila ametoka kidogo kwenye mihangaiko yake. Akisharudi nitamwambia atakuja kwako.
Mtoto wa mzee Masele. Kwani huyo mtoto alikuwa anaumwa?
Hapana, nimejaribu kuuliza wakaniambia kwamba amefariki ghafla tu kwa kukabwa na jinamizi. Na hili jambo mimi linanitatiza sana, maana hata mimi pia kila nikilala huwa natokewaga na jinamizi. Sasa sijui imekaaje.
Wewe mambo gani unazungumza bwana? Haya masuala ya majinamizi yanafuata nini nyumbani kwangu? Mimi nimekaa hapa kijijini miaka 40 sasa. Sijawahi kusikia masuala ya majinamizi hasa kwenye nyumba yangu. Wewe unafikiria anaweza kuja kwenye nyumba yangu mimi kirahisi rahisi? Mimi ni mkongwe hapa kijijini bwana. Na mambo mengi nayajua. Usije ukasema tena vitu vingine vya ajabu ajabu kama mbele yangu bwana. Sawa? Mimi siwezi kuogopa vitu vya kijingajinga. Na wewe nishakwambia mambo ya kuamini mambo ya kijingajinga acha. Sawa? So kila kitu ukisikia huko unachukulia basi unaweka bichi unaweka kichwani unakuja kuniuliza. Mimi sifanyi mambo ya kipumbavu bwana. Mambo ya kijingajinga sifanyi, sawa? Haya, chukua mzigo wako weka ndani huko. Huko. Haya mambo yameanza lini humu ndani?
Ah, kwa hiyo yupo.
Shedafa yupo.
Basi akija mwambie lazima afike nyumbani kwangu bwana, mimi ni mwanae bwana, rafiki yake wa muda mrefu. Lazima aje nyumbani anione. Mimi na yeye tumezoeshana hivyo. Tushazoeana tayari. Umeelewa mjomba?
Sawa mjomba, haina shida.
Aje bwana. Mwambie aje nyumbani bwana.
Haina shida mjomba.
Haya mjomba.
Haya. Shedafa, haukupaswa kuwa na wasiwasi. Niliamini kabisa hawezi kukuona na ndio maana nikakuzuia. Kwa hiyo hapa sasa tushamaliza. Kila kitu kipo vizuri. Unaweza kuingia ndani.
Bichaka.
Ndio mimi.
Ni wewe?
Ndio mimi Bichaka.
Kwani haukufa?
Siwezi kufa kizembe wala siwezi kufa kirahisi rahisi. Kwangu mimi we ni mdogo kama hichi kikucha. Sasa nimesharudi upya, vita vyetu vinaanza tena. Hivi ninavyokuambia, mguu huu nakuja kwako.
Nyumbani kwangu mimi? Sasa nyumbani kwangu naenda kufanya nini bwana? Mambo yalishaisha bwana.
Yameisha. Kwako wewe yameisha, mimi hajaisha, ndio kwanza tunaanza moja. Mimi ndio mtoto wa Kindengereko. Ukisikia Bibi Chaka ndio mimi. Ukimsikia mwingine photocopy. Mimi hapa kwangu mimi wewe nakuona kama sisimizi. Usinichanganye. Nakuja nyumbani kwako. Ukichelewa mimi utakuja kunikuta niko nyumbani kwako.
Doko. Hivi wewe kijana una matatizo gani wewe? Yaani nimekuita uje tuzungumze alafu unakuja nyatu nyatu kama hivyo. Mbona una akili timamu? Na hata kazi ukipewa unafanya kazi hivyo pasipokuwa na umakini. Eh? Ni mambo gani ambayo umeyafanya? Au nikupige na mkongojo kwanza?
Bas. Mzee, unapozungumza na mimi, hem jaribu kushusha hiyo fimbo yako kwanza. Unajua jana nilikuwa na mishemishe za usiku kama unavyozijua kazi zangu. Sawa. Nilivyorudi nyumbani, nilipopokea simu yako, nikawa nafanya maandalizi ya kuja huku. Nisingeweza kuja na nguo za kazi.
Sasa mbona kazi yangu hamkufanya kama ilivyokuwa inatakiwa kufanya? Niliwapa maelekezo afu mmefanya tofauti. Mbona yule mtu bado hajafa?
Hajakufa?
Hajakufa ndio.
Hebu nisikilize mzee. Unajua kabisa mimi sijakufeli hata siku moja katika kazi. Tena yule bibi mimi nimehakikisha nimemmaliza kwa mikono yangu miwili. Sasa leo unaponiambia kwamba hajakufa na umekutana naye, unanichanganya. Sawa?
Mimi huyu mtu ninazungumza hivi sio kwamba sina macho mabovu. Macho yangu mimi yanaona mwanangu. Yanaona. Na ndio maana ninavyokuja kukwambia nimekutana naye kwa macho yangu, nimemuona kwa macho yangu mawili. Sasa haiwezekani huyo mtu mpaka sasa hivi yuko anikosesha amani bwana. Muweni yule mtu atoke pale. Doko, mimi niko tayari kuuza hata shamba langu la bondeni. Ili mradi tu huyu mtu atoke. Akiwepo hapa mimi amani nakuwa sina amani. Kijana wangu, sina amani kabisa.
Sawa. Yaani kama umemuona na kama siku ile amepona, basi ana bahati. Unanijua vizuri.
Sawa, sasa mimi ninachotaka ni kitu kimoja. Yule mtu muweni mara moja. Muweni, na hata nani akiwa amelala, nenda mkachome ikiwezekana, choma hata nyumba, afie ndani ya nyumba bwana. Mimi yule mtu nikimuona, yule mtu ananikosesha amani kabisa bwana. Mimi nendeni bwana mkamuue.
Sonia. Wewe Sonia.
Baba,
Mbona unalala mchana, una shida gani?
umenishtua baba.
Nimekushtua unafanya nini hapa sasa hivi umelala hapa mchana? Hivyo hata uwanja uone, wewe unafagia fagia hata uwanja hapa. Eh? Unaona vitu vilivyokaa vimezagaazagaa hapa afu umekaa kaa tu hapa. Sawa. Kuna mtu amekuja kuniulizia hapa.
Hapana.
Ah. Huyu atakuwa ameenda wapi? Sawa. Uliniambia kuhusu ile jambo ambalo umeniambia mimi hapa. Nimekaa nikafikiria nikaona sio mbaya. Huenda una matatizo. Nimekutafutia dawa, sawa? Shika hii. Hii ukienda kulala usiku, inua godoro, weke chini ya godoro pale, afu ulale, utalala vizuri, sawa? Utakaa unakaa kaa unaota ota jinamizi jinamizi, pumbavu. Haya. Toka nyanyuka, nenda kwenda pumbavu. Chinga.
Usiogope. Nashukuru sana kwa kuwepo hapa. Pia uwepo wako ni faraja kwangu. Na mumeo amekuamini unaweza kulifanya hili jambo. Kwa hiyo kuwa na amani. Siwezi kukufanya jambo lolote. Kwa hiyo endelea kunilinda.
Hivi hii dawa baba aliniambia niweke juu ya godoro au chini ya godoro? Baba! Baba!
Wewe Sonia ni nini bwana? Bwana usiku unapiga pia makelele hujalala unafanya nini?
Eti hii dawa niweke juu ya godoro au chini ya godoro?
Nilikwambia uweke chini ya godoro hapo unapolala. Weka vizuri. Na usisumbue usiku umelala bwana. Usiku umekuwa mkubwa.
Sawa baba.
Pole sana Bichaka. Unajua natambua hali uliokuwa nayo. Tena katika wakati kama huu, wakati mgumu, wakati ambao umempoteza mtoto wako wa pekee. Inauma sana. Kwa nikaona sio mbaya nije nilie pamoja na wewe. Kwa hiyo nimekuletea kiasi kidogo hapo. Ni pesa ndogo, lakini ni ishara ya rambirambi na umoja ambao nilikuwa nao kwa ajili yako. Pole sana mamangu, pole sana, pole sana mkubwa mwenzangu. Inauma sana hata mimi moyoni inanikereketa hiyo hali. Inanifanya hata nilie mtu mzima.
Umekuja kunikejeli? Umekuja kunikejeli?
Una maana gani kuzungumza maneno hayo bwana?
Umeona mimi sijui? Ninajua. Chanzo cha kumpoteza binti yangu ni wewe.
Nani? Mimi? Maneno gani unazungumza hayo mama? Hebu uangalie mdomo wako bwana. Mimi nimekuja hapo kukupa pole. Tena sije ikawa kama ugomvi bwana. Mimi mambo gani hayo unaniletea bwana? Hii hela yangu naona ina kazi au?
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ukitaka tumalizane hii kesi kimya kimya, nipe binti yako kama ulivyochukua binti yangu. Hapo wewe na mimi tutaelewana. Vinginevyo
Hivi wewe mama una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi wa kuniona unaona kabisa nakuja hapa tuzungumze nakupa pole unaniambia nikupe binti yangu, binti yangu. Yaani mwanao muue kwa faida zako halafu uniletee mimi madhara yako. Hivyo uko na akili sawa? Mtoto mdogo unaendekeza uchawi uchawi alafu namuua mtoto wako alafu unasema unataka kumchukua mtoto wangu.
unatamba, si ndio? Sasa kwangu mimi wewe nakuona kama sisimizi. Kama
Tena nikuone nyumbani kwangu, nikuone unakuja nyumbani kwangu.
mimi kwako mama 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 mama, he, umeukanyaga waya.
Mchawi wewe.